Kilichotokea leo ni kupewa taarifa. Tuko katika shughuli, tukapata taarifa kama gari la matangazo la letu limekamatwa na polisi mkoa wa Kaskazini. Tukajiuliza kuna sababu gani? Lakini hapo hapo mratibu wa chama na mwakilishi ambaye kesha shinda jimbo la Gando, ndugu Saidi Ali Mbarouk, akifuatana na mwakilishi wetu ambaye inshallah atatangazwa mapema, Maalim Abubakar wa jimbo la Pandani, na mdhulumiwa wa haki Maalim Muhammad Masudi, mjumbe wa kamati kuu, walikwenda kumuona mhusika wa tume ya uchaguzi. Baada ya mazungumzo marefu, lakini baadaye ya maelewano, kumbe kesho mtu si mgombea, mtu hagombei. Majaliwa anagombea Zanzibar hapa leo, yuko Kiwengo Unguja, ana watu 20 mpaka sasa hivi, wataiona Juni Julai mara hii hawa. Ati Majaliwa huyo huyo kesho ana mkutano wa hafla Kambini, eti tusifanye mkutano uliopitishwa. Ana mamlaka gani ya kuingilia ratiba ya wagombea urais wa Zanzibar? Ama kweli tumechoka na utawala wa Tanganyika, wataondoka tarehe 29 hawa. Ana mamlaka gani ya kuingilia ratiba, kuchafua ratiba? Lakini tunashukuru baada ya mazungumzo yote na hekima za tume walivyotambua kama hapatatosha kesho, sisi kesho tutajimwaga katika viwanja vya Jadida. Tupo! Kwa hivyo yeye nasikia huko Kambini huko watu wa Kambini watampokea CCM watatu, atajua. Ikiwa Rais Magufuli kasema Pemba haji kwa sababu hakuna kura, kaja yeye atapata kura? Hana kura yeye, hana kura Hussein Mwinyi hapa Pemba, hapana kura za mwakilishi wa CCM wala mbunge wa CCM wala diwani wa CCM. Hapa pana viti vya kuchonga vya miti ndio tumewekea, watachukua hapa. Sawa. Leo waita wazee wale wa shilingi 20,000, enyi nyie tasafu, nyie tasafu, kazi kushughulikia kaya maskini, mnapewa pesa za dunia, nyinyi mnakwenda kujiingiza katika siasa. Ati wanawaambia wale wazee wanawapa 20,000 20,000 wazee wetu, kama hawakupiga kura kwa mtalii hawapati tena Maalim Seif, na Maalim Seif akisha kuingia Ikulu atawamiminia mafedha wazee wetu hawa. Sisi wana nini hawa? Una nini wewe Mkokoe? Una nini wewe Lishe? Siku zenu 14 zinakaribia kwisha siku zao. Wana nini hawa? Abisadi Maringo Mkwaju. Na nyinyi ndugu zetu wafanyakazi, nyinyi ndugu zetu wafanyakazi mlioitwa mpaka leo nasikia wanaitwa wafanyakazi wa manispaa, wa mahakama. Nendeni, yatieni huku, yatoeni huku. Ukifika kwenye chumba cha kura unaanguka kwa Maalim Seif. Mtalii hana kura Unguja atazipata Pemba, hana kura Unguja huyu atazipata Pemba. Vitisho ni kazi yao, na sisi tushavizoea vitisho. Unakwenda kupiga mabomu polisi, haya yanaokotwa, mnapiga mabomu usiku ziwani, usiku mnakamata wanachama wetu ndani ya majumba, jambo la kwenda kuwaita wakaja, mnamweka katibu wetu wa jimbo Hamisi Abedi, leo siku ya 4 yuko ndani. Mnawakamata watu Micheweni, Maalim Rashid yule pale katoka leo, tangu juzi yuko ndani, kila siku ati nani atachoma maskani? Maskani tuchome sisi, tutachoma maskani atusaidia nini? Mambo ya 95 mnarejesha mpaka leo, mnatuchokoza ili tuchokozeke. Siku yetu moja tu, 27 na 28 ya kuondoa CCM katika madaraka hii. Leo mwanasheria mkuu wa chama chetu Ndugu Omar Said Shabani amefanya press na ametoa barua rasmi kabisa kwa tume kuwahoji juu ya suala zima la kura hiyo ya mapema. Itakuwaje? Chuma cha barua kimekwenda tume, wanatoka mate ya mdomo, hawawezi kujibu. Nakwambia, kauliza mambo matatu tu tunaiuliza tume, nikutajieni. La kwanza, watu gani watakaotumika kulinda kura zilizopigwa tarehe 27 wakati wa kuamkia tarehe 28? Maana sheria wanasema wakala atakuwepo kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Kuanzia saa 10 makura yote watachukua wao, wakazinyonyeshe, wakazitia sumini. Ahmed Mahmud, utujibu kwa maandishi, ni watu gani hao watakaoshiriki kukaa na kura hizo mpaka asubuhi wa tarehe 28? Tunataka usalama upi utatumika kuhamisha kura za mapema kutoka kituo kimoja kwenda katika kituo chengine? Ni usalama upi? Tushaipiga kura hiyo mapema, washapiga watu mapema. Usalama ni upi ya kura itakayohamishwa kituo hiki na kupeleka kule? Watujibu kwa maandishi. La tatu ni kwa namna gani faragha, yani usiri wa mpiga kura ya mapema utalindwa wakati wa kuzihisabu hizo kura katika bahasha. Ni usiri gani kumfanya kazi kisha piga kura yake mapema ili kura yake iwe siri kwa mujibu wa katiba ya nchi na kwa mujibu wa sheria? Faraha itakuwa vipi kura ile iwe siri, usijue huyu Salim Bimani kampigia kura fulani? Watujibu. Hawana majibu. ZEC imeamua kuvuruga uchaguzi hawa, ndio maana yake hiyo. Tunamuomba IGP Sirro kwanza ashughulike na ZEC kabla ya watu wanaotaka kwenda kupiga kura tarehe 27. Ashughulike na watu, na haya majibu tunayataka. Na nakwambieni, dunia si Umoja wa Mataifa, si Marekani, si jumuiya za kimataifa, zote zimeshatoa kauli kama wanataka kuona uchaguzi huru na wa haki, na haki ikitendeka. Dr. Ali Mohamed Shein yeye kwa sasa ndiye atakayemwapisha, atakayemkabidhi katiba ya nchi rais anayekuja baada ya uchaguzi, na si mwingine ni Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa Dr. Shein kama rais wa Zanzibar ana haki ya kusimamia kuhakikisha ndani ya Zanzibar hii hailii risasi moja kijinga katika nchi. Yeye ndiye mwenye dhima ya kuivusha Zanzibar hapa ilipo leo mpaka atakapomkabidhi rais atakayeshinda kihalali kidemokrasia. Akiwaachia hawa wakavuruga, wakataka kusababisha maafa nchi hii, yeye rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wake wa pili Balozi Seif Ali Iddi, waziri wake wa vikosi Haji Omar Heri, mwanasheria mkuu na wengineo watakwenda kujibu mashtaka katika mahakama ya kimataifa ICC. Hao watakwenda kujibu maafa yoyote yatakayotokea dhidi ya Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano umekula kiapo kuwalinda Watanzania na Wazanzibari nao, licha kama ni Wazanzibari ni wadhibiti vitendo vyovyote vya kutaka kusababisha umwagikaji wa damu. Jamhuri ya Tanzania imemwaga damu ya Wazanzibari 21, 27 hapa, 26 na 27 ilimwaga zaidi, kwa mujibu wa ripoti ya Brigedia Hashim Mbita ambaye aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo, ambao lililomtokea dhima hili marehemu Mzee Mkapa, watu walioripotiwa Na serikali na ripoti kuwasilishwa kwenye jamhuri kama Wazanzibari 45 waliuliwa kwa risasi. Maandalizi haya yanayofanywa na kiburi hichi kinachofanywa cha kukandamiza demokrasia, za kukandamiza uhuru wa kujieleza, za kukandamiza haki za binadamu, unaofanywa huu unatuonesha dalili zote, dhamira zote, mnataka kutupeleka huko. Tuko tayari, tupelekeni. Hatuna silaha, hatuna kitu. Inakuwaje leo Wapemba wanalala msituni, watu wa ziwani wanalala msituni, wanakimbia majumba yao kwa sababu eti kuna maskani imechoma moto. Maskani nini? Maskani kitu gani akasema maskani? Mnawafuata viongozi wetu majumbani usiku, mnawapiga kama ngoma, mnawadhalilisha. Dunia iko wapi? Watetezi wa haki za binadamu wa Tanzania wako wapi? Wako wapi? Unyama unaofanya huu tutaulipa tarehe 29 kwa kumpeleka Maalim Seif Ikulu katika nchi hii. Tupo wafanye wafanyalo hawa, waruke warukako hawa, mara hii ndo wana wamemeza koaushi hawa. Si mnamjua koaushi? Si mnamjua? Mpaka mboo huona nyama ile yale, humeza nyama lile. Koa hukaa hapa, havuti pumzi hata mate, paka hatemi, jicho limetoka. Koa yuko hapa. Mambo mawili yamtokee. Mungu ampende, amtapike, atoke na najisi kila pahala, atazimia paka yule. Lakini wakati mwingine koa ushi hatoki bwana, paka atakahoa mpaka mapafu na maini atapasuka, atakufa, atatoka mdomoni. Mara hii koa ushi wamnao watakoa. Mungu akiwapenda hawa watamtapika kwa kuzimia hawa, halafu wataibuka. Sawa, mara hii watammeza koa ushi, watamtapika na wao wataondoka katika madaraka katika nchi. CCM hamna kura Zanzibar, CCM haina kura bara kule Taban. Tundu Lissu keshamaliza kazi kule, anafunga mbuga kule alikoko. Sasa msichanganyiwe, miaka 5 mlituzuia nyinyi, mlikuwa peke yenu, mkatuzuia vikao vya ndani, mkatuzuia mikutano ya hadhara, mkazuia maandamano yenu. Nchi hii inasema CCM tu na maneno. Sasa wanakuja na vituko, hawana maneno ya kuambia watu, hawana sera, hawana ilani. Watawaambia watu vipi? Unawakusanya wafanyakazi wa maeneo mbalimbali, mnawatisha ili wapige kura CCM. La mwisho mkuchekesheni mambo makubwa. Wameita walimu, waambie nyinyi walimu, mwambieni wanafunzi wenye miaka 18 wana vitambulisho, kama usiende kupiga kura, maanake kura wanakwenda kupiga baba zao na mama zao zimetosha. Hey, tutakwenda kupiga kura sisi na wanetu mguu kwa mguu. Sawa? Ukitoka nyumbani unatoka na watoto wako wote wanajiandikisha. Sawa? Sasa nakuja kwenu wapiga kura, vitambulisho mnavyo? Hebu nyanyueni mikono, kile mwenye kichinjio chake nione hapa. Mnavyo? Sasa masheha na mabalozi wa nyumba kumi wametumwa sasa, si wanakuja majumbani humo, tupe kitambulisho, uko ngapi? Tafadhali usimpe wala usimwambie, akija mwambie toka, akija mwambie nini? Na nyinyi kina mama nyinyi, kina mama mkitishwa kidogo, hichi hapa changu, cha mume wangu, cha mwana, hatutaki. Kina mama mtavitoa? Hebu nyanyueni kina mama, mpigie mikono. Basi vilindeni vyenu na sisi waume zenu na vya wanenu vyote mvilinde nyinyi kina mama. Sawa sawa, tuko tayari, tuko tayari. Kiwengwa mpaka sasa hivi pana Watu 30 huko wamechanganyikiwa akili. Utakuja kupata watu kambini we. Unatuharibia mkutano wetu wa Mnazi Mmoja bure, lakini tuko Jadida. Saizi yetu kesho, wapi kesho? Mtakuja Jadida nyinyi nyote kesho. Kuna mambo makubwa huko. Sasa kwa pamoja tutakampokea kwa pamoja eh? Wamuogopa. DJ, DJ.